Naam, ni Inja tena na KO ya kwanza kwa Mikese. Hii ni zawadi nzuri sana kwa Mikese, lakini nikwambie tu Inja, pambano likuwaje?
Naam. Pambano ulikuwa mzuri tu. Pambano ulikuwa mzuri.
Ni KO ya kwanza kwa Mikese, unawaambia nini wana Mikese?
Wana Mikese mimi nilikuwa nishawaahidi kabisa. Nikamwambia kabisa huyu mtu lazima nimpige KO na mimi simalizagi na mtu. Na nishaongea kabisa hii KO yangu ya tatu. Kwa mimi sina mbambamba. Toka kule ulipokuja kunioje nilikwambia kabisa lazima nishinde KO tena raundi ya pili.
Una mapambano mangapi na mangapi ambayo umepiga KO na mangapi ambayo umepoteza?
Na mapambano matatu na yote nimeshinda KO, sijapigwa wala sijasale na mtu.
Unawaambia nini mabondia ambao utakutanishwa nao hapo mbeleni?
Mabondia wote nakutana nao mbele wajiandae kwa sababu hiki ndio kibarua changu nilichokichagua. Na kocha wangu yupo bwana Shezabu kwa ajili ya kunifundisha. Kwa hiyo mimi nimetumwa kazi, lazima nifanye kazi.
Naam, ni 29 usiku ambao bado jua linawaka na linakuwa kali sana kwa wale mabondia ambao hawajajiandaa vizuri. Mbele yako hapa ni Karimu Heri ambaye ametoka kushinda dhidi ya mpinzani wake. Karimu Heri, mpambano unaonekana ulikuwa ni mgumu sana kwa upande wako kwenye raundi kuanzia ya tatu na ya nne, lakini umeshinda kulingana na nguvu ambayo ulianza nayo katika pambano lako raundi ya kwanza.
Yeah.
Unazungumziaje mchezo wako?
Kwanza kikubwa napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema mpaka nimefika siku ya fight, na pia napenda kumshukuru kocha wangu Golden Boy, kocha Dhahabu kwa kunitrain mpaka nimefanya vizuri leo. Mpinzani wangu sio mbaya, mpinzani wangu mzuri, mbishi, na kaweza kuvumilia panchi zangu ndio maana akamaliza.
Lakini kwa huku nje maneno ambayo yalikuwepo yanasemekana kwamba wewe ni bingwa sana wa kula pilipili na mabarafu,
Amna sili pilipili, sili barafu wala sili vitu vya baridi tuseme.
kwa sababu footwork yako ilikuwepo inaisha mapema pamoja na pumzi, ndio maana mashabiki wakawa wanazungumza hayo maneno ba.
Hapana, yule ni mfumo wa mchezo wangu. Si unaona hata Tenki jinsi anavyocheza Gervonta. Yaani kama kachoka vile, ila ana mitego yake. Sio kama nimechoka, ila ndio jinsi ya uchezaji wangu ambavyo ninavyocheza.
Asante sana bwana.
Yeah.
Unawaambia nini wana Mikese ambao wanakutazama na wamekupa bendera ya Mikese kuja kuiwakilisha huku?
Okay. Kikubwa napenda tu kuwashukuru kwa kunisapoti mpaka leo hii nimefanya vizuri. Yeah.
Asante sana Karim Heri. Na mbele yako ni kocha Golden Boy ndio jina lake maarufu kabisa, lakini Shaban Dhahabu ndio jina lake ambalo alipewa na wazazi wake. Ni kocha ambayo amewaleta wana Mikese kuwa wa kwanza kabisa hapa ndani ya ukumbi huu wa Tanzanite. Kocha, ulituahidi utafanya makubwa na makubwa tumeyaona.
Naam.
Unazungumziaje mabondia wako ambao uliwaleta na mapambano ambao wote wamecheza?
Mabondia wako vizuri na kilichosaidia hasa ni kusikiliza nini kocha anataka. Kwa maana hiyo walikuwa wanacheza kwa uwezo wa hali ya juu. Training techniques na skills ambazo nimewapa zilikuwa zinafanya kazi vile ninavyotaka, na ndio siri ya ushindi huu.
Siri ya ushindi huu ni treni ambazo amewapa mabondia wake mpaka kufanya vizuri. Lakini mabondia wa Mikese inaonekana kama wakianza mapambano raundi ya kwanza na ya pili wanakuwa wazuri sana, lakini raundi ya mwisho kunakuwa kuna mushkeli. Nini ambacho kinasababisha labda, au ni tekniki zako?
Zile ni technique, yani ni technique. Raundi ya kwanza unaanza vizuri, raundi ya pili unamwambia subiri kwanza uangalie mchezo wake ukoje. Unajifanya kama umechoka namna gani, ili akiingia unapiga. Umeona bwana, hizo ni techniques za mchezo.
Naam, toa neno japo kwa wana Mikese ambao wamekutuma uilete bendera hii ndani ya Morogoro mjini, ukumbi wa Tanzanite.
Nachotaka kuambia wana Mikese wa Morogoro, diwani amenituma kazi na ameniambia bwana Golden Boy, nataka watoto wafanye kazi. Kwa hiyo namwahidi diwani, huu ndio mwanzo tu, atafute buti zingine alafu aone. Na imani sasa hivi wana Mikese kwa ushindi huu tulioupata, vipaji vitakuwa vingi na mabondia tutazalisha wengi pale kata ya Mikese.
Asante sana Golden Boy.
Asante pia.